Watu wa zama za mwisho au wafikishaji wa mambo ya zama za mwisho, hatuna chuki yoyote yule na mwalimu au shekhe yoyote au ulamaa yoyote wa kipindi hichi. Hatuna chuki yoyote sisi baina yao na sisi. Tuwachukie kwa ipi sisi? Hatuwezi kuwachukia na hatuna chuki nao, isipokuwa tunasikitika sana kuona wao wakiwa kama ni warithi wa manabii katika kazi ya kufikisha ujumbe, wanaacha kuwahabarisha watu kwa kipindi tulichonacho juu ya matatizo na mambo mengi ambayo yanaendelea. Juzi imetokea majanga. Kipindi hichi ni wazi kwamba majanga mbalimbali yamekuwa ni kawaida sana kuweza kutokea. Imetokea moto, imetokea mvua, imetokea mafuriko, imetokea juzi hapa Tanzania tunasikia kuna habari ya kimbunga Hidaya, kuna vinginevyo vingi, matetemeko. Hizi zote ni ishara za adhabu za Allah, lakini hatuoni watu wakihabarishwa chochote, means kwamba hakuna kinachoendelea. Ndugu zangu, si hapo tu, mashekhe zetu, kipindi tulichonacho kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, Masihi Dajjal kafunguliwa, na ndio maana hakuna sehemu utakapoweza kusoma ukiulizwa ili swali, hakuna sehemu utakapoweza kupata jibu, kwa sababu tayari majibu yake yako wazi. Ukiulizwa ikiwa Dajjal hajafunguliwa, je, amefungiwa wapi kwa saizi? Hutokuwa na jibu kabisa, na nishauliza hili swali na miaka saizi hakuna aliyeweza kujibu. Hutokuwa na jibu kwa sababu eneo alilokuwa amefungiwa kashaondoka, kashaondolewa, kashafunguliwa, ndio maana haonekani. Kwa maana yuko tayari wazi, yuko free na ashaanza harakati zake muda, kanyang'anya dola ya Kiislamu, kaleta dola yake ambayo leo duniani inatawala. Hamna habari Waislamu, tumetulia tu. Tukiongea tunaonekana sisi ni wabaya, tuna njama na Uislamu. Mashekhe zetu, kipindi tulicho nacho, Qur'ani na Sunna vinatueleza wazi kabisa, Yaajuj wa Maajuj wameshafunguliwa, na Yaajuj wa Maajuj ni watu na sio madudu. Lakini nyinyi ambao ndio ingepaswa mtufikishie ujumbe, mpo wapi? Mmelala, mmelala. Ndio kwanza tunasikia baadhi ya mashekhe wanaeleza mtaani, misikitini humu kwamba Yaajuj wa Maajuj ni madudu fulani, yakitoka yatakomba kila kitu. Mkiulizwa hili swali hamtokuwa na jibu, kwa sababu majibu yake Qur'ani na Sunna vishaweka wazi. Mkiulizwa hao Yaajuj wa Maajuj sehemu waliofungiwa, ikiwa bado hawajafunguliwa saizi, hiyo sehemu waliofungiwa tukiwaendea leo tutawakuta wapo? Hamtokuwa na jibu, kwa sababu hiyo sehemu ishavunjwa na wameshatolewa kitambo na wameshaanza harakati yao kitambo sana, na saizi wako katika hatua za mwisho kukamilisha kazi ya bosi wao ambaye ndiye Masihi Dajjal. Na kazi yao ya mwisho ni kuweza kuchukua ardhi takatifu, yani kubomoa ile Masjidul Aqsa, kisha waweze kujenga tempo pale, ambapo wakijenga tempo itakuwa ni hatua ya mwisho sana ya kumpokea Masihi Dajjal atakayekuja kutawala dunia kwa udhalimu na kwa upagani, kama ambavyo tunashuhudia saizi dunia inaenda katika udhalimu na upagani na uchafu mwingi duniani. Lakini haya maneno hauwezi kuyasikia kwa mashekhe zetu. Na ugonjwa wa Waislamu uliopo kwa sasa ni kwamba ili aamini kitu lazima akisikie kutoka kwa shekhe wake ambaye anamjua. Sisi ambao hatujulikani, tukizungumza tunaonekana sisi hatuna elimu, hatuna cha maana ambacho tunajua. Ndugu zangu, tupo katika zama za mwisho, kipindi ambacho fitna za Masihi Dajjal zimeshaenea kwa upana, kwa ukubwa. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua na anafahamu yote. Tunashukuru tu kwa kutumia sehemu chache katika yale ambayo Mola wetu ameturuzuku kufikisha na tunafikisha. Haina maana sisi tunajua zaidi kuliko wengineo. Yule ambaye ataona mimi kwa upande wangu siko sahihi, basi tunamkaribisha aje atuelezee lile ambalo ni sahihi kufanya ili tuweze kufanya. Hakutokuwa na mengi katika hii video, lakini kijumla ni hilo ambalo nimelizungumza. Kipindi ambacho tuko nacho, hatuna chuki na mtu, Isipokuwa tunachokihitaji ni kupata watu wengineo wengi zaidi ambao watakuwa wanafikisha ujumbe wa zama za mwisho huu kwa watu, ili watu waweze kuamka. Watu waweze kuamka wajue kwamba kweli tupo katika zama za mwisho na kweli haya mambo inabidi tuyazungumze kwa sababu yanatokea. Lakini kitendo cha mashehe kulala kinatia wasiwasi na kinasikitisha mno kwa upande wetu. Anyway, tuendelee kula mtori, labda nyama tutazikuta kwa chini. Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.